Ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, maeneo haya Posta jijini Dar es Salaam, jiji la Abubakar Kunenge, ambako leo hii masaa machache kutoka hapa utakwenda kulijua jina la mrithi wa Swedi Nkwabi. Lakini leo hii Simba walikuwa na jambo lao hapa kwenye mkutano wao mwaka, lakini ndani ya mkutano wa mwaka huu kumekuwa na uchaguzi wa kuziba ile nafasi ya kiongozi wa klabu ya Simba ambaye Swedi Nkwabi alikuwa anaishikilia nafasi ya mwenyekiti. Niko na Salim Muhene, kama jina nimelitamka sahihi, almaarufu kama TRY AGAIN. Hii ni BonaTV Exclusive, tunaongea na mzee kupata mambo makubwa. Wanasema chungu cha busara ni kwa watu wenye umri mkubwa wanaofahamu mambo. Heshima yako kwanza.
Nakushukuru bana, nakushukuru.
Bwana, moja kwa moja tunataka tusikie namna gani ambavyo uongozi wa klabu ya Simba ambaye wewe ni vice chairman wa bodi, nataka unajua mpango mkakati wa kuelekea kwenye uchaguzi, kwenye mkutano huu mkubwa pamoja na uchaguzi, namna ambavyo mmeusimamia kama klabu.
Nafikiri hali imejionyesha. Secretariat chini ya CEO imefanya kazi yake na imeweza kuandaa mkutano mzuri ambao umekwenda kitaalam na ni mkutano wa watu wastaarabu. Nafikiri umeona wanasimba wamekuwa watulivu, wamepiga kura kwa ustaarabu na wametoka kwa ustaarabu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hii yote ni kwa sababu ya maandalizi mazuri yaliyofanyika na kamati ya uchaguzi, lakini na management ya klabu ya Simba.
Hiyo ni moja, lakini mbili, leo mmekuwa kwenye uchaguzi wa kujaza nafasi iliyokuwa inakaimiwa na mzee wetu Kaduguda kwenye nafasi ya mwenyekiti wa klabu ya Simba, na dakika chache kutoka sasa chochote tutakwenda kukisikia. Nini matarajio katika nafasi hii ambayo imekuwa ikikaimiwa kwa muda takriban miaka mitatu sasa?
Mimi naamini wanasimba watakuwa wametumia demokrasia yao kuchagua kiongozi wao ambaye wanamkubali na wanaona kwamba anaweza kuja kuungana nasi. Kwa hiyo sisi tuko tayari kumpokea mgombea yoyote ambaye yuko tayari kuja kushirikiana nasi, na kama wanasimba watakuwa wamempa imani, basi sisi tutampokea na tutafanya naye kazi wala bila shaka.
Wakati wa kamati ya mambo ya fedha wakizungumza hapa, wakitoa yale ambayo kwa mwaka wenu wa kwanza, ikiwa inaonekana Simba inabakiwa takriban milioni 30, milioni 300 na, lakini inaonekana mwekezaji ameingiza karibu bilioni 2 pembeni ya ile ambayo amekuwa akifanya usajili mara kwa mara. Simba itaendelea kuishi kwenye bega la namna hii kwa muda gani?
Mpira bado Tanzania haulipi. Mpira unahitaji kusaidiwa kwa sababu biashara ya mpira ni pana. Ili uweze kufanikiwa kwenye mpira lazima uuze wachezaji, lazima uwe na vitega uchumi mbalimbali kwa maana ya chapa. Sasa hivi vitu bado hapa kwetu havijatumika ipasavyo. Na ndio maana sisi tuliona kuna haja ya kufanya mabadiliko ya mfumo wetu ili tuweze kufika huko ambapo wenzetu wamefika. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa sasa bado tunapata nakisi kutoka kwa mwekezaji wetu ili kuweza kusubsidize hizo gharama za kuendesha club, kwa sababu kama unafahamu sasa Simba ina wachezaji wengi wa gharama kubwa. Simba kama Simba haina mapato makubwa. Sisi sponsor wetu anatulipa milioni 70 na kitu. Sasa Simba kwa mwezi inahitaji karibu 400 million. Tunatoa wapi hizo pesa kama sio mwekezaji? Hatuna biashara nyingine, hatuuzi wachezaji nje. Ndio maana tunahitaji tutengeneze academy tuweze kuuza wachezaji na tuweze kufanya biashara ya mpira.
Fatuma Gulam Dewji anakuwa matroni wa Simba Queens. Wakati mchakato wa kupatikana yeye, nini ambacho mlikizingatia zaidi kwake?
Kwanza ni mwanamke. Pili, ana uwezo, ana elimu ya kutosha na financial yuko vizuri. Kwa hiyo tunaamini kwamba anakwenda kusupport na kuhakikisha kwamba Simba Queen inatimiza malengo yake. Najua kidogo utakuwa ujumbe mgumu kwa watu wengine, lakini ndio hivyo, ngumu kumeza. Ngumu kumeza. Lakini nakuhakikishia kwamba ni mwanamke wa chuma ambaye anaweza kuleta mabadiliko makubwa kwenye soka la wakina mama.
Visit Tanzania. Jambo lingine ambalo limekuwa likiwa hapa, tuna maswali mengi kwamba ni kweli CAF hawaruhusu kikanuni kuruhusu wa klabu zinazofika kwenye hatua makundi kwenye vilabu vyao barani Afrika kutumia wadhamini ambao wanabashiri mchezo kubashiri bashiri. Kwa hiyo Simba ni kweli hilo ndilo lilopelekea kuruhusu kutumia ile Visit Tanzania?
CAF wana sponsors wao katika mashindano yao. Moja ya sponsors wao ni kampuni ya kubeti. Nafikiri unaifahamu. Kwa hiyo hawataruhusu kampuni nyingine ya betting iweze kutangaza katika shindano lake. Kwa hiyo moja kwa moja sisi main sponsor wetu anakuwa hayupo hapo kwenye shindano lile. Kwa hiyo ile nafasi tungeweza kuuza kwa kampuni nyingine yoyote, lakini tuliona kwamba Utanzania wetu kwanza na taifa letu kwanza. Tukasema tuna janga kubwa la corona, tunahitaji kuitangaza nchi yetu, na kama unavyofahamu sisi hatuna restrictions zozote kwenye nchi hii. Kwa hiyo tukaona ni nafasi nzuri tuweze kuitangaza nchi yetu, tuweze kutangaza jina la nchi yetu ili kuleta kusupport hii tasnia ya utalii katika nchi yetu.
Kuna watu ambao matajiri, watu ambao walitaka kuweka hela kwa kutumia nafasi ya kutokuwepo mdhamini wenu kutoka na kanuni za kafu. Yaani hakukuwepo na majadiliano ya tofauti na nini kilikwamisha?
Walikuwepo wengi. Tuliona kwanza Tanzania kwanza.
Ndio kwanza Tanzania kwanza.
Tuliona kwanza Tanzania kwanza.
Bana, timu inakwenda kwenye mashindano ya vilabu bingwa barani Afrika. Tukiacha leo mna kiporo saa 10, kiporo cha batani ya pili wanasema kati ya Simba na Azam ambao unapigwa hapo dimba la Mkapa. Lakini tarehe 12 inaonekana kikanuni 12 mpaka 14 mna AC Vita. Lakini tarehe 20 inaonekana mna mtani hapa. Tarehe 23 kwa National Al yuko Dar es Salaam. Kwa mmeng'enyo huo wa ratiba na unavyotazama timu yenu, kocha mpya, kocha makipa mpya na mambo mengineyo, nini ambacho wana Simba wakitegemea kwa klabu ya Simba?
Nadhani uliona Simba Super Cup. Wale ni mabingwa kwenye nchi zao na tuko nao kwenye klabu bingwa kwenye group stage. Tuliwaalika wale kuweza kujipima uwezo wetu. Nafikiri uliona Ahli alichezea kichapo pale, alikula 4. Mazembe chupu chupu. Kwa hiyo kile ni kipimo tosha kwamba tuko tayari. Mpira wachezaji ni wale wale, mfumo wa Simba ni ule ule. Hata wakati tunatafuta kocha tuliangalia philosophy yake ni ipi. Hatukukurupuka tukutafuta kocha. Lakini nafikiri unafahamu kwamba huyu kocha ametoka timu gani na tunakwenda kucheza na timu gani. Kwa hiyo ni katika mbinu za kimedani tu za kuhakikisha kwamba tunafaulu mtihani huu. Yeah.
Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho tunataka tukisikie, wana Simba wasikie dunia nzima. Simba kwa picha ambayo ipo mpaka sasa, mnajinasibu kuanzia uongozi mpaka mashabiki kwamba hatua hii mtavuka mpaka hatua ya nusu finali, robo finali, Champions League. Jeuri, kiburi, majivuno haya Simba mnayatoa wapi? Kwa uhalisia kabisa. Mmeshapoteza Mapinduzi Cup, mkumbuke.
Mapinduzi Cup ile bwana ilikuwa, nadhani ulikuwa unaona ni timu ya tatu. Kwa hiyo timu ilikuwa haina kocha. Lakini niseme kwamba nia tunayo, dhamira tunayo, uwezo tunao, na nia yetu ni kufika huko. Ni kufika huko. Kwa hiyo Mungu akitusaidia nadhani tutafika huko. Nadhani tutafika huko kwa sababu tumesajili, tumejiandaa na tunaona kwamba ukizingatia kwa undani zaidi, ukiangalia hivyo vilabu ambavyo tunaenda kucheza navyo, nadhani tuko tayari kuweza kushindana nao. Yes.
Neno moja kwa Mwina Kaduguda ambaye anaondoka kwenye nafasi alikuwa ni kaimu sasa.
Mwina Kaduguda ni kiongozi mzoefu. Tumefanya naye kazi kwa karibu na ameonyesha ukomavu na utulivu katika uongozi wake. Mimi binafsi namshukuru kwamba tumeshirikiana naye kwa kiwango kikubwa sana na mpaka anaondoka tumemaliza naye salama. Kwa hiyo kwa kweli mimi namshukuru kwa dhati kabisa na naamini kwamba sasa anarudi kwenye bodi akiwa mjumbe wa kawaida.
Hayo ni maneno machache ya chairman. Amekwenda kumalizia kuzungumza mambo mbalimbali na ningependa hii uishike hii ili mtu wangu wa picha ipate. Unaweza kujua kwamba Simba Sports Club mabingwa wa Tanzania, hii ni jarida ama kipeperushi ambacho kilikuwa kinapatikana katika eneo hili la ukumbi wa Julius Kambarage Nyerere, ukumbi wa kimataifa wa mikutano. Na mimi ni Isike Fred kutoka BonaTV. Nasema asante kwa muda wako chief. Nashukuru.